Ambao alipata attention yangu kwenye MTV EMA ni Nicki Minaj.
Eh. Oh yes.
Nicki Minaj alivaa a Barbie dress, mermaid fulani hivi, ambao sio kitu kipya sana.
Yes. Yes. Yes, yes, yes.
Hizi gauni tumezizoea kinoma noma, hata hapa Bongo amevaa sana kina Wema Sepetu, yes, na wenzake kwenye hilo kundi.
Yeah. Mm.
Lakini Nicki alichonibariki ni kuongezea zile accessory kama uliona pale.
Yeah. Niliona na kingine ambacho nataka niongezea hapo kwa Nicki Minaj. Nicki mara nyingi huwaga anakujaga na style zake za tofauti kama umemchunguza kwenye red carpet tofauti, na kwa this time mimi nilikuwa najua labda anaweza kaja tu na gauni zake zile anazokujaga nazo, lakini kwa style hii ambayo amekuja nayo na hii imenogeshwa zaidi na zile accessories ambazo alikuwa amezivaa.
Yeah. Of course.
Na ukiangalia hii gauni pia hata Wema alishawahi kuivaa kwenye birthday party yake, I think was 2017 au 2016 kama sijakosea.
Tulishamuona Mr. Tumeona wengi na trend, lakini the fact kwamba ndio maana unaambiwa kwamba nguo yako ikiweza au unaweza kuwa umevaa kawaida sana, lakini pale unapokuwa na accessories, either ni nywele, viatu vizuri, pochi nzuri, labda saa, anklets na vitu kama hivyo vikiwa vimekaa mahali pake, lazima unabadilisha muonekano mzima wa kwako.
Yes. Mm. Yeah. Yes. Mm. Yes.
Kwa hiyo hiki ndio kitu ambacho Nicki alifanikiwa na akaondoka na tuzo zake mbili, best hip hop shout out yo, na akasema best nani mtu muonekano zaidi.
Alifanikiwa, yes. Yes.
Kwa hiyo kwa Nicki nafikiri hii ilikuwa ni Mary Mary.
Yeah. Kabisa.